Tanzania, Watanzania, Chalamila ametupa nguvu ya kuandamana. Hebu sikiza. Hebu msikize Chalamila, alafu niambie kwa nini hatuna sababu ya kuandamana. Sikiza upumbavu na ujinga wake. Hebu msikilize. Dakika tatu, dakika tatu. Usipite bila kusikiliza. Usipite bila kusikiliza. Dakika tatu. Sikiliza.
Baadhi ya watu wanatamani kuleta chokochoko kwenye mikoa yetu, na kwa bahati mbaya sana nguvu ambayo huwa inatumika katika kulinda amani wakati fulani huwa ni ya kawaida. Sasa nimeona pengine kwenye kikao hiki nije pia niwaeleze kwamba nguvu ambazo zitaendelea kutumika katika kulinda amani pengine inawezekana haijawahi kutokea wala kuonwa katika kipindi chote, na kama inawezekana wengine wakadhani kwamba kuna nguvu iliwahi kutumika mahali, kwenye kikao hiki nataka nikuthibitishie yalikuwa ni majaribio tu ya kutumia nguvu kulinda amani, kwa maana nguvu yenyewe halisi ya ulinzi wa amani itaanza kujionyesha taratibu kadiri mtu mwenyewe anapokuja kwetu. Kwa hiyo ndugu washiriki, nianze na ajenda yetu ya kwanza inayohusiana na masuala ya usalama.
Sasa ndugu zangu sikilizeni. Cha kwanza, Chalamila amesema kuna watu wanajaribu kuleta chokochoko. Narudia kwa Mtanzania, kijana wa kimaskini, kijana wa Kitanzania ambaye hauna ajira, kijana ambaye mama yako mwenyewe anauza miogo, anauza mahindi na anahangaika, kijana ambaye unalala kwa nyumba ya nyasi, nyumba iliyopinda, kijana ambaye una ajira, unauza mkaa, unauza pipi na biskuti na dawa za mende na dawa za panya. Sikiliza, Chalamila anasema kwamba maandamano ya Mtanzania, maandamano ya Mtanzania maskini ni chokochoko. Lakini Chalamila anasema kwamba watoto wake akaunti zao za benki zimejaa hela, watoto wake wako na bima ya afya, watoto wake wanatembelea private jet, watoto wake wanasoma shule za English medium. Lakini wewe Mtanzania ambaye ni Mtanzania wa kimaskini, kijana wa kimaskini, watoto wako wanasoma shule ambazo elimu zao za kijingajinga, hauna hata bima ya afya. Ukifia leo hii utachanga hata hela ya jeneza. Ukifia leo hii utachanga hela ya jeneza. Swali ni kwamba Mtanzania, kwa nini maandamano ya sisi maskini tunaitwa maandamano ya chokochoko? Yaani sisi tunaitwa chokochoko. Lakini ina maana Tanzania hii kuna watu wamejibagua kimakundi. Kuna kundi la matajiri na kuna maskini. Maskini abaki kwa maskini, tajiri abaki kwa tajiri. Hatutakubali. Chalamila, umesema kwamba nguvu iliyotumika tarehe 29 ni ndogo. Yaani Chalamila unasema kwamba iliyofanyika tarehe 29 ilikuwa ni kulinda amani. Unadhibitisha kwamba nyinyi mlikusudia kuua Watanzania. Unakiri kwamba nyinyi mlikusudia kuua Watanzania, vijana wa Tanzania ambao ni maskini, ambao waliingia barabarani kudai haki zao. Ambao waliingia barabarani kudai haki zao. Chalamila, nataka nikwambie ili ujue kwamba Watanzania mmeamka. Hakuna chama chochote ambacho kinaunga mkono maandamano zaidi ya wananchi ambao ndio sisi tunahamasisha maandamano na mmeweza kuyasikia mitandaoni. Ni kwa sababu Watanzania wameamka. Mlikuwa mmezoea kutoka kwenye level za mapenzi, za umbea. Sasa hivi hatupo kwenye umbea, sasa hivi tupo kwenye taifa. Tunaliwaza taifa letu, tunatafakari taifa letu la Tanzania, jinsi gani vijana watapata ajira, jinsi gani vijana watapata kazi na mfumo bora wa uongozi na katiba mpya. Watanzania wote sasa hivi wameshaamka, wapo kwenye katiba mpya, wanadai katiba mpya. Sasa Chalamila umesema kwamba utaua, kwamba mtatumia nguvu kubwa sana tarehe 7 mwezi wa 7. Karibuni. Karibuni sana. Ikiwezekana chukueni mabomu ya Russia, chukueni vifaru vya Russia. Sabasaba, na sisi tunawaambia hivi, mlivyotutangazia vita na sisi tunakuja kwa vita. Maandamano ya Sabasaba, usifungue duka lako mfanya biashara. Usifungue duka lako mfanya biashara. Tunakupa onyo. Wameshatangazia vita na sisi tunakuja tumejipanga. Askari utakayetumiwa kuja kumwangamiza mwandamanaji, kumpiga risasi mwandamanaji, hakikisha unapokuja kwa mwandamanaji umevaa chuma. Sio wewe sio binadamu, ina maana wewe ni chuma. Kuja ukiwa umevaa chuma mwili wako wote. Kwa sababu tukikukamata kwenye mikono yetu, ole wako askari utakayempiga mwandamanaji risasi.
Ole wako askari utakayempiga mwandamanaji risasi. Mama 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 mura. Yaani kwa kauli za Chalamila, ametuonyesha kwamba mmejipanga, na sisi tumejipanga kupata katiba mpya, kuichukua nchi yetu. Sabasaba tuone barabarani. Sasa ole wako mwandamanaji. Ole wako wewe Chalamila. Wewe kamtishe mke wako mura. Chalamila kamtishe mke wako, Chalamila kamtishe mtoto wako. Mmezoea kuiba nchi na mnaogopa kwamba tukiingia barabarani tutawafukuza na mtabaki kuwa maskini, mtakimbia nchi zingine, na huko kwenu mmejenga Sweden, mmejenga Marekani, mmeweka hela Marekani, mmewekeza huko. Sisi achana na nchi yetu, tunaingia barabarani tarehe 7. Vijana wote wa kimaskini, vijana wote ambao mnajua kwamba mna ajira, machinga, boda boda wote, watu ambao tunahangaika wote, watu ambao tumesoma tuna degree zetu. Haiwezekani binti wa kike ambaye amesoma ana cheti chake cha degree, cheti cha udaktari, cheti cha wanasheria, cheti cha ukulima agricultural, anakuwa kahaba, anakuwa ni maraya wa kujiuza. Haiwezekani. Haiwezekani kijana wa kiume ambaye amesoma, haiwezekani ndiye anauza, anatembeza maji, anauza maji ya kunywa mitaani. Haiwezekani. Haiwezekani anauza karanga au njugu mtaani. Haiwezekani kijana anauza pipi mitaani. Haiwezekani yeye anauza dawa ya mende mitaani, dawa ya kunguni mitaani. Haiwezekani. Sabasaba tunakuja. Mtakavyo tupokea sisi, kwa sababu tumeshasikia mmejiandaa kwa vita, tunakuja kwa vita. Wanangu wametuamsha, Chalamila ametuamsha. Sabasaba tuingie tudai kitu. Hii nchi itakuwa ni balance. Hii nchi itakuwa ni good governance. Tunataka uongozi bora na tutakubali upumbavu. Sabasaba tuonane barabarani wanangu. Sabasaba tuonane barabarani, wote barabarani. Vijana wote machinga, wote tuingie barabarani. Wametuchafua. Yaani kabisa Chalamila unatudhihirisha kwamba mliua. Yaani unatudhihirishia wazi kwenye video zako kwamba uliamua mliafanya kimakusudi kwamba kulinda amani. Sasa tunakuja utafutia amani yetu. Hiyo sabasaba tunakuja. Mtatuambia ndugu zetu mlio ripota Jechene anasema kwamba mkuwa. Ila wewe Chalamila umesema kwamba mliua. Mwana Jechene ni mwongo. Mumeamini kwamba serikali iliua. Chalamila amekiri mwenyewe kwamba iliyotumika tarehe 26 ni ndogo. Sasa watakavyokuja. Sasa na sisi mtakavyotupokea ndivyo tutakavyopokea na nyinyi. Tumeshajipanga sabasaba. Kubabake, tukutane barabarani. Tunakuja. Tunarudi. Tunarudi sabasaba. Tupo tayari. Wanangu wa Mbeya, wanangu wa Arusha, wanangu wa Mara, wanangu wa Dar es Salaam, popote pale mikoa yote, Mwanza, mikoa yote, tuonane barabarani sabasaba. Tukutane popote pale. Anzia penye umeamkia hapo hapo ndipo tunakiwashia hapo hapo. Wakianza vita tunachoma choma kila kitu. Haribu kila kitu. Haribu. Yaani wakianza vita usione unaharibu nini, we haribu. We don't care. Asiyekuwemo na aliyemo. Yaani haribu. Na ole wako fungue duka sabasaba. Ole wako tukukute kwenye sijui maonyesho, sijui biashara za maonyesho, tukukute kwenye mambo na maonyesho, utatuambia unaona kuonyesha nini? Una raha gani? Mkulima gani una raha? Una raha gani wewe mkulima, una raha gani? Tuonane sabasaba.